Dr. Simbet, thanks so much for having us today. And like I told you, this is Sky Victor. She called me Auntie, and they have visited here in the UK together with her brother, Dan Victor. And I thought I should bring them here in the office. You, Diaspora Insurance, you know that you've been a pillar of our Kenyan community. You know what you've been doing to us, and it's not gone unnoticed. We know and we appreciate all the work that you guys you do to us. That's why I thought, let me bring this girl here and her brother so they get to see you, you get to see them as well. They lost their mom 1 month ago, so it's still fresh in them.
That's terrible.
Yeah, it is.
Yeah, it's very hard to lose someone, and worse still when it's such a very young age. We at Diaspora Insurance would want to express our heartfelt condolences to Sky and your brother. We pray that the Lord will strengthen you and strengthen your family during this difficult period. We walk along families during such tragedies, and we support a lot of families and communities in the community who have lost their loved ones. Also, thank you so much for taking the initiative of bringing them over from Kenya to here in the UK. I'm sure it has provided a huge respite to them, and change of environment is actually important.
We're still mourning the loss of my mother, and we decided to come mourn with our friends.
No, sorry.
And yeah, she just took me here. We see what's happening, and also your condolences. We appreciate you for that.
Thank you.
And yeah, we just came with her today. Yeah. Thank you.
Thank you.
Yeah. It has been a very difficult time for them. There's a lot that's happening in Kenya, and I know that people that are watching there, they can agree with me that they really needed a holiday somewhere. And yeah, Sky, how has it been, like being away from home?
I go walk in the shop, people ask me this, what's happening with this. I wanted like a break. We wanted a break from everything that's happening. When we come back, we will be better.
As you know, Diaspora Insurance, we are a community-based company. Not just do we provide products and services to the community that help people in the time of bereavement, but sometimes we extend our hand to help communities. We would want to extend our hand towards the family during this difficult period. I know the children are traveling and they're seeing around places. So as a company, we thought we'd want to extend a donation of 100,000 Kenya shillings towards the family to help them during this difficult period. We hope that's going to go a long way to help the family.
It's not the same without her, obviously. And yeah, so it would really help us with how you have given us the money to support us in what we are doing. So thank you so much.
You're welcome.
Mnasemanga rafiki. Shiru wa Stuart ni rafiki. Alikuwa rafiki wa Betty Bayo. We, yani ukiona mtu anashughulika na watoto wako na hauyuko hai na anashughulika na wao kabisa ni kama watoto wake, huyo mtu ni rafiki. Ni nini ingine rafiki ya mtu anaweza fanyia mtu kama ameondoka ama kama ameuacha ulimwengu? Huyu Shiru wa Stuart anafaa kupewa maua yake. Yaani amesimama na hao watoto, amejaribu kuwatetea hata wakipigwa vita kwa mitandao. Anajaribu kuwatetea, anasimama na wao, anawabeba tu kama watoto wake. Anasikia ile uchungu ambayo watoto wake wangefanyiwa jambo mbaya, ile uchungu tu angesikia, hiyo ndio anasikia kwa kina Denny na Sky. Imagine huyu ni rafiki wa dhati. Hata kama tunasemanga rafiki, huyu Shiru wa Stuart ni rafiki wa dhati. Amesimama na watoto wa Betty Bayo. Aliona venye wamepigwa vita huku kwa mitandao, anaambiwa mara nini mara nini, hata siwezi sema mimi, siwezi rudia venye walikuwa wanaambiwa. Akaona wacha nichukue hawa watoto juu bado, yani vidonda zao, wako na vidonda na zinaendelea kuchimbuliwa, zinaendelea kuchimbuliwa kila siku, kila mchana, kila yani vidonda zikienda kupona zinarudi tena ni mpya. Akaona kuliko hayo yote, akasikia hiyo uchungu kama ni yake ama kama ni watoto wake, akaamua kuchukua hao watoto awapeleke vacation UK.
Sahii watoto wanasikia wako, sahii watoto wako UK, wako comfortable, wanasikia yani hata kama sio mama yao, wanasikia ule upendo wa mama, wanasikia ule upendo wa mama kwa sababu Shiro amewatoshanisha na watoto wake, hakuna ubaguzi. Kama sahii tumeona amewapeleka kwa Dr. wa Diaspora Insurance na anajaribu kumwelezea kesi ya hao watoto vile wamepitia huko Kenya, anajaribu kumwelezea wamekuja UK ndio waweze kupona roho zao. Mama yao alikufa tu the last month. Yaani unaona huyu mama, huyu Shiru wa Stuart ako na huu uchungu wa hao watoto, ako na huu uchungu ameubeba ni kama ni watoto wake. Na nyinyi mko huku kwa mitandao mkisema, oh, mara Shiru wa Stuart anataka kuchukua watoto, sijui awarukishe, sijui wakishafika UK warukishe waende sijui Texas, sijui Tasha wachukulie huko. Yaani hamuoni huyu mama ako na hiyo uchungu ya watoto, anasikia uchungu ya watoto, anasikia uchungu ya hao watoto. Hata yeye si ati anafurahia hao watoto wakiwa hawana mama, anasikia uchungu ya hao watoto. Hata akipewa nafasi anaweza wachukua, hata yeye akipewa nafasi anaweza adopt hao watoto awalee. Huyu mama anafaa kupewa maua yake. Shiru wa Stuart, God bless you. God bless you. Unafanya kazi mzuri na unaifanya kwa roho. Tumeona kabisa hiyo ni kitu iko kwa roho yako, sio kufosiwa kufanya, ni kitu iko kwa roho yako. Shiru wa Stuart, Mungu akubariki.